For a man to be confident ni kitu cha muhimu sana because you attract partners.
Yeah, but
Eventually you have a lot of partners.
ah.
Kwa sababu women, they are attracted on the ability of a man to project the future.
Mm.
Not the future exactly, kwa sababu kama ni future exactly watu wasingekuwa wanapata wapenzi. Ukiwa mke wako kuta watu wanamchekesha, vijana wanamchekesha, kuwa makini. Kwa sababu unaweza ukala chuma. Kaka yani hana hela lakini ananichekesha.
Kwa ukisikia usingizi kwa mtoto.
Wewe unajua umekwisha wewe, yani ushakula chuma. Kwa hiyo unajua kabisa ni mwanamke akifanikiwa jamii imefanikiwa, kwa sababu wanawake ndio wanalisha familia, wanawake ndio wanaangalia well-being za watoto.
Okay. Tunaangalia watoto. Mm.
Mafanikio ya mwanaume yanaenda na mvuto kwa wanawake, ila mafanikio ya mwanamke yanapunguza mvuto kwa wanaume.
Mm. Hicho ndio. Ah, bana, leo sasa. Leo naona ni siku ya story. Tunapiga story ambazo zina reasoning kidogo. Ya, kuna maswali nimekutana na watu wananiuliza. Inabidi niyachukue leo tuyaweke kwenye mkeka kidogo tuyaangalie. Tuache na sehemu ya maoni ya watu. Ila sisi tuangalie kwa maoni yetu inakuwaje.
Ndio.
Kwanza ni la kwanza. Ni kwa nini playboy au wavulana wanaokuwa na wanawake wengi huwa wanaendelea kuwa na wanawake wengi na wanawake hao wakiwa wanajua kwamba wana wanawake wengine? Tuanze na hilo kwanza. Kidogo inaonekana na uzito. Wewe vipi, unaona kwanza ni ukweli kinachosemekana
Hiyo of course hiyo kitu inajulikana, yaani ni kweli kabisa.
kwenye nyanja zote?
Na yaani inajulikana na iko kweli kabisa. Ingawa kuna pathology, kuna changamoto kwenye ukweli wake.
Kuna changamoto.
Yaani kuna changamoto kwenye ukweli wake. Maana kitu kikiwa kinajulikana sana, watu wana tabia ya kukifanya ndio ukweli.
Ndio ukweli.
However,
Yaani kwamba wanakifanya ndio sahihi.
wanakifanya ndio sahihi ya.
Okay.
Pale kuna pathology yake, kuna pathology sio kweli? Kuna ugonjwa unaotokana na playboy.
Yeah. Pathology ni ugonjwa.
First of all, being a playboy sio kitu cha kujivunia.
Sio cha kujivunia. Ile ndio inaonekana ndio ulijali mtaani.
Sababu ni moja, unakuwa of course unakuwa hauko kwenye golden path. Yaani unakuwa uko kwenye dark road. Unakuwa kwenye njia fulani unaelekea njia ambayo sio nzuri.
Sio nzuri.
Kwa sababu neno la playboy ndio inatokana na sifa za unyonyaji za kuna sifa ambazo of course zinaendana nayo.
Sifa za
Lakini anyway, kwa playboy regardless kwa yenyewe ni pathology, lakini pia ni kitu ambacho kwa nini sasa mtu anafanikiwa wakati ni playboy? Si ndio maana yake?
hilo ndio swali.
Kwa nini mtu anafanikiwa
Yeah. Kwa nini watu wanafanikiwa? Na sio tu kufanikiwa. Mtu anajua lakini pia bado anaenda.
anaendelea?
Kwamba anahisi atakuwa mwenyewe.
Ya, kitu cha kwanza bana, ili uwe playboy, ngoja tutaongelea general kwanza kabla tujaongelea pathology. Ili mtu uwe playboy lazima uwe una charisma na confidence. Ni sijui neno zuri la Kiswahili la charisma, lakini confidence, mtu unakuwa unajiamini. Tunajua kabisa kwamba wanawake naturally they are craving for protection, wanahitaji usalama. Na kinachofanya wanahitaji usalama ni kwamba mwanamke akishavunja ungo akaingia kwenye reproductive age, yani kile kipindi cha kupevuka na nini na nini, kupevusha yai na nini na nini na nini, vile ni vipindi hatari sana, na anahitaji mtu ambaye anaweza kumprovidea safety au kumlinda. Sio kulinda kupigana ngumi, yani confidence, kujiamini. Kwa hiyo anahitaji mtu ambaye anaweza akajiamini. Why? Kwa sababu mwanamke kila movement zinazobaki kwenye maisha yake zinakuwa za maumivu. Kuanzia anapopata mimba, anapolea mtoto, anapokuja kujifungua. Kwa sababu mwanamke akiwa anadate na mwanaume haangalii kudate naye tu leo.
Yeah.
Yaani anakuwa tu anakuwa na ile inaitwa progression ya matokeo yanayotokana na kudate. However, wanawake wanajizima data, wanajifanya kwamba bana mimi it's just for fun. Lakini kama it's for fun, ungeenda ukakaa na mtu ambaye hana zile sifa za kuwa fun sasa. Maana kuna mtu ni incompetent, ni low in confidence, vitu vingine hana. Kwa huyo mwanamume anakuwa hana selection nzuri.
Naturally anakuwa attracted na mtu ambaye yuko hivyo without choosing, au inakuja by choice.
Mwanamke natural anakuwa tu attracted na mwanaume ambaye ana confidence.
Yeah, kwa
Na watu ambao wana confidence, no, kuna tofauti mkubwa kati ya confidence na competence, lakini however kwenye kuna kufeki confidence na real confidence.
na competence. Hapo tunaongelea narcissistic sasa. Hao ndio narcissistic ambao unaweza wakafake hivyo vitu vyote.
Yaani kuna Playboy, they are really good at faking confidence.
Okay.
Na hapo ndo tunataka tuangalie the fine line, where the fine line comes in.
Yeah.
For a man to be confident ni kitu cha muhimu sana because you attract partners.
You attract partners.
Eventually you have a lot of partners.
Ah.
And the playboys, of course, ambao ni narcissistic, wanakuwa na hizo disorder zao na nini na nini, wana ile sifa au tabia nzuri ya kuimitate confidence na competence.
Wanaweza wakafeki.
Kwa hiyo they appear to you as if wana uwezo ila hawana.
Kwamba wana uwezo wa kukukea, anaweza akawa na uwezo wa ku
Wana uwezo wa kwa sababu women, they are attracted on the ability of a man to project the future. Not the future exactly, kwa sababu kama ni future exactly watu wasingekuwa wanapata wapenzi. The man ambaye ana uwezo wa kuproject how things they are going to go, and the playboys, they are good at that.
Tuseme generally kwamba kuanzia appearance, kuanzia matendo, muonekano na kila kitu anakuwa nacho kwamba ni sahihi sana kama mtu ambaye anaweza anatakiwa awe sahihi, ila kiuhalisia hamna uhalisia.
Yes. Yeah. Yes. Kama mtu ambaye anatakiwa awe sahihi. Yaani anakuwa anafanana na mtu ambaye anatakiwa awe sahihi. However, kinachotofautisha ni kimoja. Huyu anakuwa na consistency. Playboy anakuwa na consistency ya vile vitu. Sasa women, they normally fail to distinguish consistency kwa sababu the moment itakapokuja kuja ku realize consistency, then mwanamke atakuwa tayari asha fall in love.
Tofautisha
Kwa sababu we know women do not naturally fall in love. They just progress. Why? Because women, they are mentally stimulated.
taratibu, wenyewe wanakuwa kiakili zaidi,
Kwa hiyo it takes time. Kiakili zaidi kwa mwanamke anachukua muda kidogo.
inachukua muda.
Inachukua sasa kwenye ule muda sasa mwanamke anakuja muda unakuja kuchukua
Kwa mwanaume ambapo ni tofauti, ni maumbile na vitu vingine.
na vitu vingine. Kwa hiyo mwanaume atakuwa playboy atakuwa anaonekana confidence. Atakuwa ni charisma, manake ana uwezo wa kubring out laugh from a woman. Unaweza ukamchekesha mwanamke. Unajua playboy, they are good at making women laugh, eh? Na ukiwa mke wako kuta watu wanamchekesha, vijana wanamchekesha, kuwa makini kwa sababu unaweza ukala chuma. Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa comedian anaupiga.
Comedian, they are very good at that. Why?
Anaupiga.
Because they are just,
Wanakuwa na confidence of course, maana wanaonekana wako real, anaweza akaongea chochote.
wanaonekana kama vile wako real. They are funny. They are funny and they are honest. Women, they like, wanakipenda sana hicho kitu. Kuwa funny, kuwa honest, kuchekesha nini nini. Unakuwa artistic yani, vichekesho sasa. Utasikia mwanamke anakuambia, kaka yani hana hela lakini ananichekesha.
Kwa ukisikia sentence kwa mzee umepiga.
Wewe unajua umekwisha wewe, yani ushakula chuma. Kwa hiyo mtu akishakuwa confident na charismatic, anakuwa ina play big part.
Okay.
Lakini kitu kingine ni emotional fulfillment. Wanawake of course wanaamini kwamba mwanaume ambaye anaweza kutimiza hisia zake, anaweza kutimiza mahitaji ya hisia zake, ndio mwanaume ambaye atakiwa aendelee regardless huyo mtu atakuwa na watu au atakuwa hana watu.
Itakuwa
Unanielewa? Yaani kama mwanamke atakuja akakuta wewe ni wahovyo, lakini unaweza kumfanya akajisikia vizuri. Mwanamke yuko likely kuselect kinachomfanya ajisikie vizuri kuliko other part of you.
ndio yale maswala uliyosema kwenye ile video kwamba hawapendi hela
Hawapendi hela, they are not interested in hivi vitu. Wenyewe wanahitaji tu mtu ambaye anaweza akaja tu na kitu fulani cha kujisikia vizuri.
cha kujisikia vizuri, ukawa umemaliza mchezo.
Kwa hiyo kwa mtu anaweza akaja mwanamke, hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho ni cha muhimu sana. Lakini pia kitu kingine, kwa nini hao playboy wanaonekana wamefanikiwa? Playboy tutawachukua kama synonym, ya successful men.
Successful mfanano.
Tuwachukue kama tutachukua kama mfanano, whoever huyu playboy ni pathology, yani ni tatizo.
Mfanano. Okay.
Ila successful men wako hapo.
Ila unakuta kuna successful wengi ambao pia ni playboy.
Si ndio tatizo?
Ana vyote kwamba ana features za kuwa successful.
Yani no.
Maana of course, maana hiyo uwe success. Si ndio? For a normal person kuwa successful lazima uwe tough kwanza. Hiyo disagreeable traits lazima uwe nazo kwamba uwe ni mgumu. Lakini pia lazima uwe smart.
We ndio. We smart, ndio.
Lakini pia uwe na consistency katika nanili yako. Kwa ile hard working inakuwepo. Kwa hiyo zile feature ukiwa nazo na mtu bado akawa na zile feature na pia akawa playboy at the same time.
Na watu ambao wana hizo sifa, competent, confidence and powerful, which means disagreeable, wako kwenye thin line ya kwenda kwenye pathology. Yani wako hapa hivi.
Ya kuingia kwenye ugonjwa.
Maana akideviate kidogo anakuwa manipulative. Ndio anarudi kwenye playboy. Unanielewa? Maana anakuwa na sifa zote Za kutake a person and then anaongeza dark behavior, dark personality behavior. Akiongeza pale, huyo mtu tayari ameshakuwa, ishakuwa ni pathology, ishakuwa ni tatizo hilo.
Ishakuwa ni
Sasa kama ikishakuwa ni tatizo, tukiamua kuongelea kuna sababu za kibiolojia na za mabadiliko ya kibinadamu.
Na mabadiliko ya kibinadamu.
Yaani maana biological and evolutionary factors. Hizi sababu bana, hizi sababu tu ni zipo, lakini watu wa agenda na nini na nini zinakuwa kidogo wanazipinga kidogo.
Wanazipinga.
Lakini evolutionary and biological factors ni kitu cha muhimu sana ambacho tutakiwa tukiregard au tukiangalie when it comes to why women they are attracted to watu kama wale.
Kupelekea hiyo watu kama wale.
One of the reason ni kwamba sababu kubwa ni women they are attracted to people who are successful. And why, how successful, which means men who are competent and successful men. And that's the majority of women are attracted to. Now, playboy, they normally look like they are competent and successful.
Be successful.
Yaani maplayboy lazima waonekane, wanakuwa wanaonekana hivyo, utakuwa wanakuwa smart, wanafanya hivi, kwa wanakuwa wanaonekana vile.
Smart, muonekano
Kwa hiyo wanawake ile evolutionary biology inawafanya wanajikuta wao sasa naturally wako na wale watu upande ule. Lakini pia kitu kingine, Pareto distribution in dating au Pareto principle. Hii ni nini? Unajua Pareto principle ni sheria au ni rule ambayo imewekwa kwenye uchumi ya kwamba minor factors zina determine au zina take majority part of the other factors. Yani minor factors zina take majority part of the other factors.
Minor factors.
Hii Pareto principle yani ni ile ni 20% kwa 80, kwamba wanaume 20% wanavutia wanawake 80%.
Wanawake 80%.
Maana yake kwenye average ni kwamba ukichukua wanawake 10 na wanaume 10, wanaume 8 au wanaume wawili watavutiwa na wale wanawake 10 wote.
Yeah, ni kweli. Statistics kwenye vyuo na vitu kama hivyo. Wanaume wawili.
However, kuna wanaume 8 watabaki hawana mtu, na wale wanaume wawili ni more likely kuwa ndio ma playboy.
Yeah.
You get that point?
Oh, yeah, of course.
Kwa hiyo ni Pareto distribution.
Maana anakuwa na of course, maana anakuwa yupo kwenye condition ya kwamba hata kama sio playboy, tuseme anakuwa kwenye condition ya kwamba ni more likely kupata watu tofauti na wanaume mwingine. Na numbers of people wanazidi kunock on their door, kwenye milango yao, lakini kuna watu ambao hawapati hata mtu anayeomba kusogea. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa kuna some factors kama mtu ambaye tuseme hayuko kwenye misingi fulani, lazima aangukie tu kwenye kundi la kuwa playboy, kwamba anaona huyu anaweza, huyu anataka, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Kwa unakuta tayari kuna mifumo inamforce kuwa pale sasa, ambapo ukiwa na hisi behavior unaoisema kama narcissistic, maana hiyo narcissistic inamaanisha kwamba una uwezo kuona mateso ya mtu kwako ni furaha au mahangaiko ya mtu kwako ni furaha, ambapo ndio una develop pathology yenyewe sasa.
Na hii yani ndio, yani it's a sadistic sadism, yani positive delight in nothing other.
Yeah, sadistic.
Unaona una enjoy kuona mtu anakula chuma,
In hurting others, una enjoy. Maana kiukweli huwezi kuwa na wanawake watano
alafu ukawa una uwezo
alafu ukawa na uwezo wa kufeel ile huruma au kumhurumia mtu. Lazima uwe na
no, and actually yani hiyo it's more of specific kwa sababu we all have that personality behavior na nini na nini na nini.
Maana kila mtu yuko
However kwa maana of course watu walikuwa wanaishi na wanawake zaidi ya 5, wanawake 10, wanawake wangapi, na of course hakuna research inayoonyesha, hatuwezi tukasoma research inayoonyesha wanawake zamani walikuwa wanajisikia vibaya.
alikuwa anajisikia vibaya.
Hatuna uhakika, hawezi kusema kwamba walikuwa wanajisikia vibaya, au hatuna uhakika kama wanawake wa sasa hivi wanajisikia vibaya, kwa sababu wale research ya nyuma tulikuwa nayo haina haikuwepo. Kwa ufupi, kicho kuwepo ndio hicho. Tunasema kwamba bana si vizuri kwa wanawake wa sita, lakini walikuwa wanakaa kwenye ndoa na wanawake walikuwa wanaishi vizuri.
Wanawake sita.
Lakini sasa hivi mtu unaoa mke mmoja lakini unaenda kuishi baa. Kwa hiyo ni vitu ni vingi. Yaani unaenda kuishi baa lakini unaoa mke mmoja. Sasa sijui hapo lengo la mke mmoja ilikuwa ni nini? Kama unaoa mke mmoja afu unaenda kuishi baa, ni bora wewe uoe wanawake wako nani? Ila uishi nao. Wewe uishi nao.
Uishi nao.
Lakini sasa shida ndio huwezi kuoa kwa sababu women they are hypergamous in nature. They are attracted to highly successful men. Na hicho ndio kinawafanya wanaume walio successful.
Yeah, ni kweli kama ni kweli lakini
Ukishafanikiwa kama mwanaume, uwezekano wa kupata wanawake, uwezekano wa kuhitaji wanawake wengi ni mkubwa. Pia sababu ni kwamba wanawake wanakukataa ukiwa hauna hela. Kwa hiyo ukipata hela unaamua kujizawadia wanawake. Kwa hiyo wanawake unaitumia kama zawadi ya kujizawadia kila ukipata mafanikio.
Tumia kama zawadi.
No, there is something hidden or there is a pathology hidden among people ambao ni hypergamous.
Okay.
Yaani kuna kitu ambacho kipo pale nyuma yani. Mimi nimeona tu watu ambao ukimkuta mtu ambaye yani anapenda sana wanawake na nini na nini
Kwa ambao sio wazungu sasa ipage masabidi iweke kwenye Kwenye lugha fulani.
Okay, kwa watu ambao, yaani kwa watu
Kwenye jamii ambazo tunasema kwamba zinaruhusu mwanamke kuwa mwanaume mmoja kuwa na wanawake wengi.
hiyo ni polygamous.
Hiyo ni polygamous. Hypergamous.
Hypergamous ni mwanamke kuhitaji mwanaume mwenye uchumi wa juu au wanaume ambao ni successful.
Okay.
Ni hierarchy.
Okay.
Umeona? Kwa hivyo, lakini kuna changamoto moja kuja kuta mwanamke ambaye kwenye watu wanaume ambao ni polyamorous au polygamous au wanaume, mara nyingi unakuta there is something and there is something they failed to reconstruct about themselves. Yaani kuna kitu walishindwa kukireconstruct, either having a lot of women kwa sababu ya fear of fear, yani ile fear ya kutojikubali, kwa nataka kujustify kwamba na watu wengi hao walikuwa wana experience kuanzia nyuma kwamba walikuwa hawafai, kwa hiyo sasa hivi wanafaa, wanatakiwa kuonyesha.
Walishindwa kuweka na wanafanya. Wanaambia kuonesha sasa kwamba bana mimi nilikuwa hivi.
Either kuna watu wengine hawana starehe zaidi ya uzinzi. Kuna watu wengine hawana starehe zaidi ya uzinzi, wanaamua kuitafuta kama starehe.
Ni kweli.
However, sio njia ambayo unaweza kuelekeza kutafuta kama starehe. However, pia sio kwenye nafasi ya kuelekeza njia.
Hapa tunapiga story kwamba kwa nini?
Ndio nikamwambia mtu kwamba sasa hapana, wewe ndio unatoa njia kama nani? As far as I can tell, mimi natoa njia kulingana na uwezo wangu na the way I can understand things.
Haifai. Lakini kwenye kwa nini hapo hapo nakutana na sababu ambazo tuache tu kusema kwamba ni playboy, si ndio? Others tend to, kama ulivyosema kwamba wana force hizo njia kuzi act na hawana, na wengine wanakuwa kweli competent, lakini maybe they fail to restructure, kama ulivyosema kwamba wanashindwa kuweka misingi na msimamo kwamba bana mimi nayemtaka yuko hivi na huyu peke yake. Of course tuna watu wengi sana, mfano mingi sana, si ndio? Kama watu kama kina Messi.
Ndio.
Messi angeamua kuwa playboy, yani angeamua.
Angekuwa na kijiji kizima.
Yaani angekuwa na kijiji kizima, lakini unafahamu story yake na ya mahusiano na mtu wake.
Ndio.
Kwa kuna kitu, kuna traits yeah, of course for long term, kwa sababu unajua mtu amewekeza kwa muda mrefu kwa mtu mmoja, kwa hiyo ana uhakika katika ulijali wake pale unapopungua, huyo mtu ana uwezekano wa kukaa naye kwa
Na ni mojawapo ya watu ambao watakuwa na furaha. This something many forget.
yeah, maana utakapoisha ulijali, maana ukishazeeka hamna mtu anayezeeka ana nguvu ya kiume au anabaki kuna nini.
Wanakikumbuka akishazeeka. Ana nguvu za kiume. Nguvu za kiume lazima zinapungua kadri ya muda unavyoenda.
Kwa mtu uliyewekeza naye kutoka mwanzo, huyo ndo unatend kuwa naye mwishoni. Maana of course unakuwa na familia, una watoto sehemu, maana ukiwa na watu wengi kwa wakati mmoja sometimes of course labda kwenye jamii na dini ambazo zinaruhusu hivyo vitu, wale inakuwa ni formal, ila kwa watu ambao tunafahamu wanafanya kimagendo, labda ni kucheat na nini vitu kama hivyo, tunafahamu mwisho unakuwaje.
Maana yake si hapo ndo unakuwa na familia, unakuwa na watoto, unakuwa na wajukuu, vitu kama hivyo.
Lakini sababu nyingine ambayo mimi niliwazia, kuna biological, si ndio? Ambao ulisema, ambao ile kwamba women wameundwa au wameumbwa kwa ajili ya kuzaa mtoto, si ndio?
Biology.
Kwa hiyo anakuwa ile anxiety au tunasema
Yani ya. Inatafsiriwa vibaya kwamba wameumbwa kwa ajili ya kuzaa. Yaani kuna watu wanaitafsiri vibaya sasa kwamba sasa mwanamke ni kuzaa, kwa hiyo wewe mwanaume, kwa hiyo ni mwenye, yaani kuna vitu kama hivyo.
sasa point ya, of course kuna watu wanaweza wakatafsiri hivyo. Yaani kwa maneno yangu kwamba kwa maumbile ya mwanamke lazima awe cautious, maana ndio gatekeeper.
Ndio.
Kwa hiyo lazima atafute mtu ambaye ana uwezo wa kubeba au wa kumuelekeza au wa kumuongoza pale anapokuwa na kiumbe kidogo. Kwanza kukuhudumia, lakini pia awe na safety kwa sababu ya future. Ndio maana uliposema mwanzoni kwamba they are more connected to the future, though sometimes kuna kujizima data kwamba mimi nafanya for fun, lakini if anything happen hapo katikati lazima uone unaangalia future. Ndio maana hawezi aka lay in bed na mtu yoyote, lazima yeye kuna mtu anapigana.
Ndio maana vichaa wa kiume hawazalishi wanawake
Yeah, kwa hiyo kuna ile kwamba anakuwa anajua kwamba anaenda kuwa na dependence baby au newborn kwa miaka 18 ya kumhudumia.
kwa miaka 18.
Maana binadamu tofauti na mdudu. Mdudu akizaa akitaga mayai ndo amemaliza, ila binadamu kazi ya kumuunda binadamu inaanzia pale unapomzaa.
Ndio amemaliza.
Ndio unaanza kumuunda binadamu.
Unaanza kazi.
Kwa hiyo nadhani ile hali ya kwamba anahitaji mtu competent. Kwa hiyo hawezi kuwa tu na mtu yeyote kwa sababu anajua the consequence ambayo ataibeba. Kwa hiyo lazima awe na mtu kwamba yuko smart, yuko unajua kwamba anaweza akaprogress the future, anaweza akahandle the future mbeleni. Na sio maana, ndio maana sio rahisi kukaa na mtu ambaye anamuona weak, kwamba anaweza akawa be taken by the society akawa hayupo tena.
Ndio. Ndio maana kuna watu kama kuna watu ambao maplayboy, unajua maplayboy watu wana conflict sana na watu ambao ndio wamekuwa successful. Maplayboy na watu kama niseme mtu kama Andrew Tate, kama unamjua of course.
Yeah, individual of course.
Yaani ni watu ambao watu wana wa mistake as successful people. However, they are successful.
Yeah, maana kama ni swala la hela ni nini?
They are successful, ndio hivyo, ni good looking guy, anapendeza, ana magari, ana nini, ana nini.
Sasa hapo tutofautishe materialistic successful.
Na
Hapo ndo kuna sehemu ya kutofautisha.
ukisema emotional successful
Emotional successful, I'm not so sure.
au moral issues, no, utanikumbusha Friedrich Nietzsche, mtaalamu wangu Friedrich Nietzsche anakwambiaje, morality is for the weak.
Moral, No, sahi.
Yaani mambo ya maadili na nini kwa watu ambao ni wazembe.
Ni kwa watu ambao ni wazembe.
Na Niccolo Machiavelli anasema kwamba mtu mzembe ana justify uzembe wake na morality. Yaani anajifanya kwamba sisi ni watu wa nidhamu, sisi mimi siwezi kupata mwanamke wa tano kwa sababu mimi na nidhamu, nampenda mke wangu.
Nidhamu.
Hiyo ni yani it's for the weak.
Yeah, anasema kama hiyo ni weak. Is it?
Maana wameshindwa. Unakuta mtu ameshindwa kupursue other women. However, unatakiwa of course mimi nahisi hapo hivi Machiavelli alikuwa hakuwa sahihi na ni Friedrich Nietzsche.
Na wewe unataka kuuliza kwamba ni kweli?
Friedrich Nietzsche naye nahisi kuna hakuwa sahihi.
Hakuwa sahihi.
Labda kama ni unajua alikuwa anaandika kwa Kijerumani, kwa hiyo labda text yake itafsiriwa vibaya.
Ilitafsiriwa vibaya.
Lakini kama alisema hivyo kwenye kitabu chake cha nini nishakisahau jina. Ila kama alisema hivyo akimaanisha kitu cha muhimu ni kwamba mwanaume anatakiwa uwe na uwezo wa kuwapata wanawake wengi, ila uchague kuwa na mmoja.
Ndio uweze kuchagua. Narudi pale pale, yani
Yaani unatakiwa una uwezo wa kuwapata wengi, ila uchague kukaa na mmoja. Sio hauna uwezo alafu unasema uko na mmoja. Wewe unakuwa tu ni mtu ambaye umejificha chini ya uzembe wako. Yaani uvivu wako umeuficha chini ya kwamba mimi ni mtu mwenye discipline.
okay,
That's the problem. Kwa hiyo playboy they have unajua mimi naambia watu, you cannot get a girlfriend if you don't know these things. Sababu unatakiwa ujue mpenzi nitampataje, atakuwa anataka nini, mimi nitaweza kutoa nini.
Yeah, ili uweze
Kwa sababu kama huwezi kujua nitampataje, atataka nini, nitaweza kutoa nini, automatically wewe utaishia kwenye wrong road. Au kila ukimsalimia mdada mambo anafunga milango, kwambia huyu naye, maana ukiongea naye women, ukiongea naye hivi ana detect incompetence from you.
Yeah.
Not ana detect incompetence kwamba huyu ni sungura.
Ipo, yani wanasema kuna expert mmoja wa communication alikuwa anaongea kitu kimoja, akasema your maana watu tunadharau sana first appearance, si ndio?
Ndio.
Yani anasema kama unavyosema first impression huwa ndio inadumu kwa muda mrefu.
Ndio.
Yeah, kuna jamaa alipenda sana kuwa anatumia msemo first impression last longer. Anasema impression ya kwanza ukionyesha sahihi, kuna 80% ya huyo mtu kuweza kukaa naye. Yaani mtu akikuvutia kwa mara ya kwanza hiyo, muonekano wake uliomwona nao siku ya kwanza utaendelea kumtafsiri hivyo kwa 80% ya mtu unaobaki. Sasa just imagine amekutafsiri vibaya kwa muonekano wa kwanza uliojiimpress. Na of course muonekano wa kwanza sio kwamba una nani, yani unakuwepo.
So umevaa nguo, umevaa suti.
Yaani unakuwepo tu kwamba unapoongea, namna unavyoongea, unavyomwangalia mtu anaweza akadetect ile kitu. Ambapo sasa ndio playboy anawin, kwa sababu anajua namna ya kuongea na mtu, anajua namna ya kufake, anajua namna ya kufanya nini. Kwa akiongea na mtu mara ya kwanza, yani zile asilimia itakuwa ni ngumu sana kuzifuta kuja kutofautisha kweli huyu alikuwa na nani.
Na ndio hichi kitu ambacho wanakifundisha kwenye mitandao ya kijamii sana.
However,
Wanafundisha watu kuwa manipulative. Wanafundisha kwamba
wanafundisha kufake ile competence wanatafuta.
ya kufanya competence, wanafundisha tu kuwa manipulative. Yaani process ya kuwa competent inachukua muda.
Yeah, of course it's not a one day.
Sasa unakuta mtu amekaa muda mrefu hana mpenzi, kwa anaamua kuwa manipulative. Unajua njia rahisi ya kusucceed ni cynicism. Nasema kwamba cynicism, pretending you are something which you are not and then you evolve into what you have pretended to. Kwa hiyo unajifanya kwamba mimi naweza kutongoza wasichana, unaenda unaomba namba kama 50. Kadri ya muda unavyoenda unazoea, kwa sababu ukitoka asubuhi ukienda kuomba namba 50 watakupa watu 20. Watu 20 watajibu 10 watakuwa namba za uongo sijui ni nini, tabaki 10 watajibu 6.
Unaweza kukuta kumi wamekupa namba za uongo, tabaki 10 ni namba za ukweli.
Utaenda nao watatu, lakini hautamkosa mmoja, utamwotea mmoja mjinga mjinga, then utakuwa tayari umeshajibuild.
Umeshajibiwa.
It's something very terrible, lakini that's how men do to select.
Wanatende kuna nini? Anyway, tuende kwenye swali la pili. Naona kuna nani, kuna mada nyingi hapa. Kuna maswali kama matano hapa. La kwanza nadhani mpaka hapo nadhani kuna stori zetu. Kama kuna mtu anaweza akasema lolote, anaweza akakomenti au ana swali lolote comment.
Sasa comment.
Hapa ni story. Story lakini zenye reason kidogo. Nyingine ilikuwa ni kwamba kwa nini dhama ya single mother imeshamiri sasa hivi? Swali liishia hapo.
Kama ya single mother, maana idea ya single mother imeshamiri.
Dhama ya single mother. Idea ya single mother kwamba kwa nini nadhani kwa mwenye swali ni kwamba hapo mwanzo labda au kipindi tuna nanili haikuwepo sana. This time ndo imeanza kusikika sana single mother, na watu wengine wanakuambia mimi bora niwe single mother nini vitu kama hivyo.
Unajua single mother imezaliwa, imeiva vizuri mwaka 1960 badala ya maendeleo ya women empowerment and development.
Yeah, lakini kuna enzi tunasema women empowerment and development, yeah, ilikuwa ni 1960.
Kwa mambo yalivyoanza yamekuja na progress mdogo mdogo. Then we have reached the point kwamba then women, they are fully empowered. Si ndio? The statistics is also women, they are fully empowered kwanza. Then the probability of staying in a relationship akiwa committed na mwanaume akiwa contented ina decline rapidly.
Lakini pia inahusiana na birth control pia. Sio?
Ndio.
Birth control ambayo ilianzishwa pia miaka hiyo 1960.
1960 ndio imeanza maendeleo ya birth control au ya evolution ya birth control. Sasa hivyo vitu vyote vimesababisha kwa kiasi kikubwa sana masingle mother wakaongezeka, maana birth control imeongezeka having sex without responsibility.
Kwamba unakuwa
Kwa mimi naweza nikakwambia nikafanya mapenzi na wewe bila responsibility,
na kusiwe kuna consequence yani au kuna nani ya ku hamna.
manake hamna matokeo, yaani hakuna kulipia kitokea nimejihusisha na hicho kitendo.
Okay.
Hiyo imewasababisha wanawake wanashindwa kujua when to do this and not to do this. Nitakupa mfano mzuri. It's least likely mwanamke kufika miaka 35 hajaolewa alafu hajawahi kufanya mapenzi, ndio?
Kwa kweli hapana.
It is least likely.
Ni chache sana kwa
Na akiwa hajawahi kufanya mapenzi anaweza akawa ana tatizo.
Sure. Unless labda kwenye masuala ya religious issues on that. Lakini kwamba ni mtu tu wa kawaida
Mtu tu wa kawaida anasoma, anapambana, ni least likely.
sana.
Uwezo tuone probability
35, 35, hapana.
35 ndio hivyo.
35, ni least like ni asilimia chache sana.
Sasa okay, let us do simple math. Ngoja tufanye hesabu madogo. Mtu anaanza primary, shule ya msingi, ana miaka, anaanza chekechea akiwa na miaka mingapi?
Tatu.
Miaka 3. Chekechea hiyo ni ya wapi mlisoma ni ya miaka 3?
Sasa watu wanaanzisha chekechea sasa hivi miaka 3.
Kwa mtoto anaanza darasa la kwanza na miaka mingapi?
Sasa hivi. Sasa kusema kwa kipindi cha nyuma miaka 7, darasa la kwanza miaka 8.
Hebu for the sake of argument tuweke miaka 6. Kwa mtu anaanza darasa la kwanza na miaka 6.
Okay.
Akisoma miaka 7 anakuwa na miaka 14.
Miaka 7 ukiwa na miaka 6 inakuwa miaka 13.
13.
Ambao mimi nisema miaka 7 mara nyingi kwa wanaume miaka 14.
Basi tuseme miaka 6, miaka 10 na ngapi?
13.
13. Akianza form 1 anamaliza na miaka mingapi? 17. Akienda advance anamaliza na miaka mingapi? 19. Akienda chuo kupiga degree, maana tunamtafuta successful woman, si ndio? Atamaliza akiwa na miaka 20 na ngapi?
Miaka 3, miaka kwa anayesoma miaka 3 ni 22, 23, 23.
22, 23. Ukibahatika, ukimaliza ukamaliza chuo una miaka 23. Hujakutana na makando kando. Hata tunaanza sasa kuwapunguza, maana kuna makando kando hapo, kuna masapu, kuna manini.
Yeah, of course, kuna vitu vingi.
Kwa sasa unaweza ukamaliza na miaka 23. Una bahati. Waliokusomesha hawatakuruhusu uwezekano wa kukuruhusu uendelee, labda uingie kwenye mahusiano pale, inakuwa ni bado, kwa sababu mtu ambaye amesoma ameenda straight hivyo ni mtu ambaye ni task focused, anasoma, ana makando kando, afanye kitu chochote. Kwa hiyo anahitaji kwanza asucceed kwa kiasi fulani, si ndio? Kwanza miaka 20 atapata kazi, atakaa kwenye kazi miaka 3, si ndio? Au miwili. Na hapo tumeenda na mtu ambaye ni straight na tujiweka zile career ambazo za kusoma miaka 5, miaka 6.
Kuna swali hapo linakuja inahusiana na hivyo hivyo. Twende.
Kwa mtu amekuja amefika miaka 25, miaka 26.
Unaweza ukalijibu ndani.
Miaka 26 pale, huyo ni mwanamke ambaye ameenda straight. Sasa bwana amekaa kazini kidogo, miaka 2, miaka 3, ameanza kujipata. Ameanza kujipata. Sitaongelea wazazi, familia ambazo ni pathological ambazo zinahitaji alipe ada za watoto, sijui nini. Tuongelee watu ambao hawana hivyo vitu. Si ndio? Unaweza ambao watu wako fresh.
Ambao watu fresh. Hawana shida, hawana shida.
Hawana hivyo vitu, yani hawana hizo shida za kulipa sijui ada za majirani wapi wapi. Huyo msichana akimaliza miaka 27, uwezekano sasa mwanaume ambaye anatakiwa amuoe ni mwanaume. Mwanamke sasa atapasua mwanamume mwenye miaka sawa na yake au anayemzidi, sio chini yake. Unanielewa?
Yeah.
Mwanamke sasa pale hivi akifika miaka 27, speed ya kutafuta mwanaume inakuwa ni kali. However, mwanaume anayemtafuta miaka 27, yeye sasa anaweza kuchagua kuanzia miaka 17 mpaka 27 afu na mbele.
Yeah, mpaka 27 na mbele.
Unanielewa? Kwa mwanaume pale mwenye miaka 27 ambao na wenyewe ni wachache sana ambao wanahitaji kuoa wazee wenzao, tunatumia hilo neno, watu wazima wenzao.
Watu wazima wenye mafanikio.
Tusiache isiwe mbaya tu, watu wazima wenye mafanikio ambao wanawataka ni wachache sana, ambao sio kesi. Ukimpata mpenzi kwenye hii stage, kama unataka kuzaa mtoto mmoja, safi, miaka 20 utakuwa na mtoto mmoja. Kama utataka mtoto mmoja, ingawa sina uhakika kama wanawake wanapenda mtoto mmoja, sina uhakika na sina research au inaonyesha wanawake wanapenda watoto wangapi. Ila ukiongeza mtoto wa pili maana yake au na watatu, maana yake utaenda kuzaa mtoto kwenye advanced maternal age. Sijui unanielewa?
Okay.
Unazijua riski za mtoto wa advanced maternal age ziko nyingi hivi.
Yeah. Kwa nyingi lakini.
Sasa tumemwangalia mwanamke ambaye hajapata makando kando, alikuwa asumbuliwi na mahusiano, kwa sababu uwezekano wa kusumbuliwa na mahusiano alafu ukaenda hiyo straight ni mdogo sana.
Yeah, of course ni percent ndogo.
Alikuwa asumbuliwi na mahusiano, wazazi walikuwa structured, ni mtoto wa mfumo, yani maana yake ni wale like 10 to 20% ya population.
Ya population ya wasichana waliosoma chuo.
Sasa where are the others?
Of course.
Kama anaye succeed anaenda hivyo, where are the others? Pamoja na kuwa anaenda hivyo, bado kuna namna ya kukua, yaani namna za kukwama ziko nyingi, yani ziko nyingi, lakini tumeassume amezubu.
Of course. Kazivuka.
Where are the others?
So far tuongelee ambaye hajafanyaje. Tuongelee ambaye hajapita kwenye mfumo wa masomo, yaliyomshinda, aliyofanya hivi.
So yule ambaye yeye ni worse, yule aliyemshinda, yani huyo ndio, yani huyo ni worse kabisa, kwa sababu kama aliyemshinda atafika, itafuatana amekushindia wapi. Yakushindia darasa la 7 umetisha, maana utakuwa unajua kusoma na kuandika, utakuwa unajua kusoma na kuandika, na wanaume wako watakuwepo wengi.
Hata 11. Hata 11.
Form 4 utakuwa unajua kusoma na kuandika, wanaume watakuwa wako wengi.
Form 4, form 6.
Sio kama najaribu kuadvocate wanawake wasisome, a maana hiyo kwa kama sasa women tunajua kabisa ni mwanamke akifanikiwa jamii imefanikiwa, kwa sababu wanawake ndio wanalisha familia, wanawake ndio wanaangalia well-being za watoto, wanawake.
Tuangalia watoto.
Shida tu ni kubalance hapo katikati hapo, mwanamke afanikiwe alafu apate na mafanikio mengine. Sasa watu wameshindwa, baada ya kung'ang'ana kwenye kubalance hicho kitu, wanajaribu kukiondoa kwamba ino ndio maana watu wana glorify masingle mother, kwa sababu mwanamke ambaye kwanza, tukirudi kwa yule ambaye amefanikiwa amepata mtoto, uwezekano wa kumpata mtoto mtu atakayemwoa pale ni mdogo.
Haina umuhimu.
Kumbuka yeye mwanamke pale tayari ana status kubwa, na women they are hypergamous. Anahitaji mwanaume ambaye anamzidi status.
Anamzidi status.
So nielewa. Na wanaume wenyewe sisi huko tushaogopa mwanamke wenyewe tunaona maniaje.
Moto.
So nielewa. Kwanza mwanamke pale ndo pale anaenda sasa anapata mimba, anataka kwa kupata mtoto. Si ndio? Kwa anapata mimba na mtu ambaye hatamuoa. Kwa masingle mother wanaanzia pale. Wanaanzia kwenye mafanikio ya wanawake. Wanawake wakipata mafanikio sana ni rahisi kuwa single mother, kwa sababu kitu cha kwanza hamdependi tena mwanaume, kitu cha pili wanaume wanamuogopa
Yeah. Maana kuna ile statistics inasema mwanamke anapozidi kufanikiwa ndipo anapunguza uwezo, yani wanaume wanapungua kwenye mafanikio.
kumsogelea. Hii sio kwa sababu hiyo, na hiyo sio kwamba ni mbaya, kwa sababu mwanamke kadri anavyozidi mafanikio ya mwanaume yanaenda na mvuto kwa wanawake.
Ila mafanikio ya mwanamke yanapunguza mvuto kwa wanaume.
Hicho ndio nimekisema.
It goes like this. Kwa kama mwanaume unafanikiwa ujue tu yani wewe ndio unaelekea sasa. Ndio maana mwanaume mwenye miaka 40 ana soko kuliko mwanaume mwenye
Kivulana cha miaka 22, 21.
mwanaume miaka 15 una deal. 20 una deal.
15 hamna kitu kabisa.
Na ndio maana ukiwa 20, 21, 22 unakuwa una deal mpaka 26.
21.
Ukishaanza kusuppress homoni zako za aggression, ukaanza kuwa a real human being, ukaanza kufocus kwenye future, then pale ndo sasa unakuwa mvuto sasa unazidi kuongezeka.
Na ukaanza kufocus task, wanasema kwenye task focus. Watu wanaanza kufahamu. Maana you are umeshahamia kwenye hierarchy za unani.
Unakumbuka kabisa kipindi unasoma ambavyo hata wasichana kwa salimia ilikuwa ni kipengele, wanaona unawatia giza.
Ya. Ilikuwa ni haifai.
Lakini sasa hivi watu ambao walikuwa sasa hivi wanakusalimia, wengine hawana dili.
Advance na nini? Vitu.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli kabisa ambao haupingiki, lakini mwanaume kadri anavyozidi kukua ndo anazidi kusucceed, lakini mwanamke kadri anavyozidi kukua ndo level ya
Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu, tuseme tunasema hiyo women empowerment, labda mabadiliko. Maana yani ni moja kati ya mabadiliko ya evolution.
women empowerment,
Maana ndio maendeleo yenyewe.
ndio maendeleo yenyewe, maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Ni kwamba tu tunapokuwa walipokuwa wana set, kuna vitu huwa hawakuvitegemea kama vinaweza kutokea.
Ndio, sintofahamu hizo tunaziita.
Sintofahamu of course. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nini kifanyike kwenye hilo?
Kwenye women empowerment na vitu vingine.
Hapana, swala la single mother, women empowerment sitaki kugusa kwa sababu
Hasa kwenye swala la single mother nadhani ni swala la watu kuadapt responsibility.
unahisi kwamba ni healthy.
No, hiyo ni problem. Tunajua kabisa mtoto anamhitaji baba na mama, na watoto ambao wako okay, watoto ambao wamelelewa na single mother they are like 20 times to commit crimes. So nielewa?
Yeah.
They are like 6 times to fail in a relationship. They are like 4 times. Kuna kitu kingine pale. Kwa watoto ambao wamelelewa na single mother wako more problematic. Sio wao wenye matatizo, ila wako yani wanafuatiliwa na matatizo
Wanafuatiwa, yaani wanakuwa wamesogezwa kwenye matatizo mengi
kwa kiasi kikubwa sana. Ngoja nikwambie kidogo, mtoto mdogo kwa mtoto wa kike ana learn to be independent kutoka kwa baba, na mtoto wa kiume ana learn to be responsible kutoka kwa baba akiwa infant.
kutoka kwa baba.
Sio, unanielewa?
Toka akiwa infant.
Toka akiwa infant, ile presence ya baba inamfanya mtoto ana learn kuwa independent. Kuna hiki kitu kinaitwa Kiswahili nimekisahau, kwamba watoto wa kike wana compete for, alikuwa nani huyo? Social ecological theory, naye alikuwa ni Erik Erikson. Alikuwa anajaribu kuelezea jinsi maendeleo ya mtoto, stage za maendeleo ya mtoto kijamii.
Okay.
Kuna stage mtoto anafikia anakuwa anagombana, mtoto wa kiume anagombana na attention, anapambania attention ya mama kutoka kwa maana anapambana na baba.
Anapambana na baba.
Mtoto wa kike vile vile. Sasa hebu niambie, mtoto unaye alafu ana figa moja.
Ya, kuna ile kwamba the more mtu aliyelewa na mama peke yake, kuna ile kwamba aidha kama ni wa kike, aidha awe ni so independent kwamba haoni umuhimu wa baba, au awe so dependent kana kwamba kila figa ya mwanaume ataipicture kama baba na ataishia, yani vitu vinakuwa hivyo.
Ndio.
Kuna hizo possibility ni nishazisikia.
Hiyo wanasema ya kwa mwanamke anayekuwa na baba, anayekuwa na mama tu, yuko more likely kutoona umuhimu wa baba na kudevelop more masculine characteristics.
Develop masculine character.
Why? Because it's part of survival. Yaani ndio survival instincts yake. Anajiprotect kwa kuwa more masculine. Ila kwa mwanamume akiwa amelelewa na mama peke yake, yuko more likely to develop more feminine behavior. Unanielewa?
Lakini pia wanakuwa aggressive.
More feminine behavior na maana feminine characteristics ni wanakuwa ni aggressive, innuendo and gossiping.
And more feminine behavior. Yeah, I understand kwa sababu yeah. Kweli.
Wanakuwa ni watu ambao wana yani vitu vitu fulani fulani, umbea, sijui nini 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 nini.
Yeah, inakuwa ni kwa mwanaume haipresent kama hivyo.
Inakuwa yani way yake ya ku express aggression inakuwa ni through mdomo.
Yeah, physical.
Kwa yani no, so more physical.
Inakuwa ni more physical. Yeah, of course, maana namna ya mwanamke kuexpress aggression ni through gossiping. Tunasema umbea na vitu fulani. Kwa kama mwanaume amelelewa na mtu ambaye yuko hivyo.
Ndio.
Sasa yeye kwa namna ya kuexpress aggression sio tena kuongea, kwa sababu yeye ni mwanaume. Kwa hiyo the more aggression kwake ni physical.
Natakiwa atie mtu ngumi.
Atie mtu wa ngumi au hivyo yani.
Kwa anakuwa ni very difficult to reconcile na nini na nini na nini. Kwa single mother ni tatizo.
Sio kitu cha kujivunia, na jamii haitakiwi kuliona kama kitu cha ambacho ndio imefanikiwa.
Kwa sio kitu cha kujivunia, sio kitu cha nanili. Kabla tujaenda mbali, kuna swali lilikuwa linafanana na hilo hilo kwamba of course wadada waliosoma wenye pesa na piskali wanapata changamoto ya kuolewa, na hata wakiolewa changamoto huwa nyingi kwenye ndoa. Je, kuna ukweli kwenye hili?
Hapo ukweli upo. Hapo ukweli upo.
Tunarudi sasa kwenye maana ulivyoongelea kuhusu the way success ya mwanamke inavyozidi kupanda, attraction kwa wanaume inapungua. Maana mwanaume anajikadiria kutokana na kwamba hapa anapaweza.
Ndio. Ndio.
Maana mwanaume anapenda dominance, sio kwa maana mbaya, yani kwamba anaweza kitu ambacho anaweza kakicontrol, na to the more successful one anaona ni kama kunakuwa kuna competition, na hamna mtu anapenda hicho, hamna mwanaume anapenda hicho, yani kwamba kwanza kucompete na kujionyesha kwamba ni bora, na ukimpata mtu mmoja insecure anaweza akadevelop ile inferiority complex ambayo ni kitu kibaya zaidi, kwa hiyo hawezi tokea kukuoa.
Ndio. Ndio. Hicho anakukuta.
Sasa kuna ukweli kwenye hili? Umesema ukweli upo
Yaani hapo ukweli uko mkubwa sana.
kwenye success, umeshaongelea. Vipi kuhusu piskali?
Piskali kwanza ni watu gani? Ni watu ambao
Yaani kwa level ya sasa hivi
tuseme piskali ni watu ambao
tuseme tu ni high attractive women.
ni quality, ni high attractive. Tutumie neno high attractive women.
Wenye mvuto, wanawake wenye mvuto sana.
Kwanza hatujajua piskali inawezekana ni mtu mwenye mvuto, toka kwenye group la watu wenye mvuto. Kwa piskali watu wenye mvuto, watu wenye mvuto bana, changamoto yao ni moja. Wanakuwa wako more selective.
Sababu ana
Na wanakuwa hypergamous. Wanakuwa prone to watu ambao ni more successful. Sasa kitu kingine kibaya zaidi, kuna kitu kinaitwa many stereotype mtaani.
okay.
Wanawake tumewavalisha, wanawake ambao successful tumeshawavalisha sifa, tumesha assume kwamba watakuwa wana standard kubwa, watakuwa wanapenda hela na watakuwa sio waaminifu.
Ni tatizo. Yeah, hiyo watakuwa sio waaminifu. Hiyo pia ni changamoto.
Kwa hiyo stereotype ndio iliyoko mtaani inasababisha sana wale kweli wapate changamoto katika kuishi nao.
Wapate changamoto.
Lakini pia kitu kingine, wanawake piskali, high successful women, they cannot settle for less.
Yeah, kweli.
They are not interested in low standards. Wanahitaji viwango.
Viwango.
So the biggest problem ni kwamba mimi nadhani mwenye shida ni yule aliyemtafuta piskali.
Yeah, nadhani changamoto iko kwa wote, kwa wanawake na kwa wanaume.
Kwa sababu
Kwa sababu let me remind you something. Kama yeye anahitaji viwango, si ndio?
kwani anaweza ambaye ana viwango.
Yaani wewe ambao una viwango unajua kabisa kwamba huyu mtu anahitaji wa viwango, si ndio? Kwa kupambana kwako kumpata lazima uwe kwenye viwango, si ndio? Kwa hiyo kuna notion moja ambayo ipo kwamba ipo kwa wanaume of course, kwamba unamtafuta mtu ambaye unajua ni ana viwango na unajua you have to compete kuwa pale kumchukua, ila unasahau pia usingi, yani ukishampata unasahau kwamba competition inaendelea, unakuwa uninterested au unakuwa unachukizwa na watu wanavyocompete kwake, ukisahau kwamba wasingemcompete, usingekuwa una compete, wasinge compete kwa watu, wewe usingempata pia, yani usingemtaka, usingeona muhimu wake.
Wewe mwenyewe ulipata usingeona umuhimu wake.
Kwa sometimes ni ile namna navyo perception ya mwanaume kwamba maana mtu kama unakubali, maana wengine wana tend kwenye inferiority complex kwamba akimuona yani watu wanamsifia na nini, au anaanza kuona kama yani ananizidi standard, anataka yani kuna watu wanaowapiga, yani waliona vizuri, lakini baada ya muda anaanza kumpiga, anaona kama yani wewe tabia zako ni nanili,
Anataka amshughulikie. Alafu baadaye wakaanza kumpiga kama yaani hiyo more problem inatoka sana kwa mwanaume kuwa ajui kwamba mwanamke alimpenda kwa sababu anavutia.
anavutia.
Na akisha muoa sasa, wanaume wanachokifanya anajaribu kumdiscourage.
Kwa sababu tunaongea kwa watu ambao ni low confidence, yani ambao wana low, hawajiamini tuseme, wakishaingia kwenye hiyo state.
Ndio.
Umemchukua mtu ambaye yule na yeye aliona kama unajiamini, maana trust me, kama usingekuwa na viwango, kiwango kimoja wapo ni confidence, ulifake ukawa kwenye kundi la fake competence, ukamchukua akajua kabisa kwamba huyu unaweza kanihandle, kwamba huna pressure ya uzuri wangu, si ndio?
Inawezekana ulikuwa ni fake competency. Ndio umefake na mtu amekuchukua kwa sababu
Kwamba hauzumbuliwi na uzuri.
ndio.
Kwa mtu ukiniona unaniona nini?
Alafu
Ni mtu wa kawaida. Sasa kuna mtu akimpata anasema sukari kali, yani wamemsalimia, wewe nani, kwa nini umesalimiana naye?
ndio maana ndio na ndio maana women they hate wanaume ambaye yuko over obsessed over them.
Yeah, of course.
Why? Because wanaona kama vile unakuwa haufai, yani unaona wao ni bora.
Yeah.
Because they hate that.
Na wanahisi, of course, nahisi pia health ni kwamba nahisi pia ukiwa kwenye mazingira hayo, wewe hata nikisalimiana na mtu akinishika mkono, kama hujiamini unaweza uka twist the situation kuweka kwenye worse na ukaniadhibu kwenye hilo, which ambayo nahisi inatokea sana.
Ndio. Inatokea sana kwa watu ambao wana inferiority complex disorder. Lakini the good news ni kwamba men's when wakiwa wanafanya selection zao, men's ambao
Men, yeah.
wako responsible, they will never go for women who cannot sort for them.
Yeah, kweli.
Na tumeona kabisa kuna wanaume wameoa wanawake ambao ni high status na wako vizuri.
Wako vizuri.
Why? Because a man realized his line. Alirealize kwamba mimi niko sehemu fulani.
Anajua mstari wake.
Unajua kwenye relationship, what is the best, what is the importance kwenye hichi kitu ni kwamba kila mtu kujijua wewe ni nani. Maanake finding meaning in life. Yaani kitu cha muhimu ni watu kujua wewe ni nani, unataka nini. Unajua hii ni existential problem ya nanili ya single motherhood. Ni existential problem. Ni problem ambayo inahitaji watu wa find meaning in life.
Okay.
Kwa sababu hakuna solution moja ya kusolve hilo tatizo.
Yeah.
Tatizo hilo ukiliona wewe ukiliangalia hivi, mtu mwingine alilipokea hivi.
Na alipokea hivi.
Huyu mwingine lilisababishwa hivi.
Ilisababisha hivi.
Mwingine ni single mother kwa sababu mume mwanaume alifariki.
Alifariki.
Mwingine ni single mother kwa sababu labda mwanaume alikuwa toxic. Mwingine ni single mother kwa sababu labda hivyo alikuwa ni mwanamke amekuwa ni hypergamous. Kwa single motherhood sio yani sio
Sio kitu kuongea kwenye sentensi moja kwamba sababu ni hii.
ya lakini ni kitu ni multidimensional, yani kina mavitu kibao, yani mavitu kibao.
Yeah, kwa kuna multi dimension. Lakini
However, tunaongelea sasa, mimi napenda kuongelea wale ambao wanachagua.
kwenye upande wanachagua kuwa masingle mother.
Maana wanaochagua kwa single mother ni wengi kuliko
Nadhani ndo focus ilipo. Maana wengine kwa bahati mbaya ndio hivyo hivyo.
kuna watu ambao wanachagua, yani wanachagua kabisa na wana glorify.
Kwa hiyo wanachagua na wanasema wana glorify kwamba ni kitu sahihi.
Ni kitu sahihi kwa hao watu wako kwenye pathological state, wana changamoto so far. Na hata kama hawaioni sasa hivi wataiona baadaye.
Kwa hiyo anyways, nadhani hiyo ndio inahusiana of course na hilo swali la pili kwamba successful wanatend kuwa na hivi na hivi. Huwa sitaki kudraw kwamba ni swala la wanawake tu, ila ni wote.
Ni wote tu.
But especially wanaume ndio tunakuwa kama hivyo.
Wewe na mwanamume kama ukishakuwa successful na unakuwa kuna viwango na vihitaji pia.
Kuna viwango na
Yaani ukisha mwanaume ukishapata hela kuna vitu fulani unasema bana. Unajua kuna nilikuwa namsikiza jamaa mmoja anasema ananichekesha sana. Anasema kwamba bana wanawake wanakuwa wanajua ukikaa na mwanaume akiwa hana hela, siku akipata hela na wewe badilika. Sasa mwanamke mlikuwa mnalala njaa, ukipata hela anataka uendelee yaani anakuona kama yule mliokuwa mnalala njaa. Hicho kinamfanya mwanaume anakuwa disinterested na mke wake. Mwanaume anaanza kaa zake na wanawake ambao wanamuona sasa ana hela.
Wanamuona kama amejipata.
Kwa hiyo mwanaume anatakiwa mwanamke anafanyaje? Au anafanya evolution, au ana detect mazingira, anaacha dharau. Mwanaume mwenye pesa huwaga dharau ile. Sasa ukisa unanijua sana, tulikuwa tunalala njaa, sasa hivi nina hela, unaniambia bana mimi sina kujua sana wewe kipindi hauna kitu.
Hiyo nahisi muhimu ni kama ulivyosema, meaning in life. Unajua wote tukiwa tunachagua ni nini tunakitaka katika maisha. What's our goals? Nini unakitaka?
Basi nini ya unataka familia ya aina gani?
Nilitaka kuwa na familia. Unajua mimi nilitaka aina gani?
Kuna watu hawataki familia, kuna watu hawataki familia na wana justifications za kutoitaka.
Yeah.
In which is, of course it is a problem.
Of course.
Yaani hatukukatalii, ila ni shida, hiyo ni shida. Yani utakuwa ujue kwamba hiyo ni shida. Ila unaweza ukaendelea kuishi na shida yako kwa sababu as far as I can tell, kwa hii miaka yangu nilionao midogo, najua kabisa haya maisha kila mtu anachagua na uwezi kutwist watu wakatokea kwenye situation unayoitaka, maisha yasinge kuwepo.
Unaitaka. Na machaguo yake.
Yaani maisha tuwezi tukayafanya yakawa uniform.
Yeah, of course.
Kwa hiyo tutajaribu tu kuweka sheria ili kila mtu achague. Niwe kuuliza kwamba kwa nini serikali inajua kwamba ulevi ni mbaya na kubeti ni kubaya na kwa nini haikuzuii?
Haikuzuii. Yeah.
Serikali nikapewa jibu nzuri sana na mtaalamu. Akaniambia kwamba hamna kulewa si machaguo tu ya mtu.
Yeah.
Yaani hatuwezi kuzuia kulewa. Wewe unataka kulewa na sisi watu collect huo ushuru.
Ni machaguo.
Watu maana hii ni nchi pia ya demokrasia, watu wanaweza kufanya wanavyotaka.
Maana hii ni individual.
Kama sasa kama ndivyo, kwani tusiruhusu watu wakavuta bangi na madawa sasa kama si kendo anaruhusiwa na nyinyi mnapata ushuru. Wekeni ushuru mkubwa kwenye bangi sasa ili mpate na nini. Akasema a Bangi inasababisha effect ndani ya muda mfupi, kwa hiyo inaharibu nguvu kazi ya taifa.
Ndani ya muda mfupi ya taifa. Tofauti na pombe.
Lakini hii sigara zinaua mtu ndani ya miaka 70, anakuwa tayari ashakuwa useless. So far.
Kwa hiyo haihangaiki na wewe.
Anakuwa inakuwa tunajua kabisa huko kwenye miaka ya kuondoka, alafu tena ndo unapata nani kansa ya mapafu. Kwa hiyo inakuwa yani hiyo ni my shallow perspective about how those things are going. But I could suspect, nadhani nitakuwa niko sahihi. Ingawa hakuna mtu anaweza akatoka akalisema hivyo kama ninavyolisema. Ila ndio liko hivyo, yani ni kweli.
Swali lingine. Kuna msemo wa tunawaumiza tunaowapenda na tunawapenda wanaotuumiza. Hii imekaaje?
Hiyo
Kwenye masuala sasa ya emotions na masuala ya mapenzi na nini.
imekaa kwa usawa kabisa. Watu wanaotupenda tunawapa vyuma na sisi tunachukua vyuma tunakoenda. Kwa hiyo ni kama nipe nikupe. Ila the deep connection tena ni kwamba kuna vitu tu ambavyo viko deeply embedded in that situation.
Okay.
Kitu cha kwanza hapo hivi kinachomfanya mtu anayekupenda umuumize, unaweza ukawa hujui, lakini kitu cha kwanza inawezekana attachment yako.
Okay.
So nielewa attachment style ulionayo, nikimaanisha kwamba ni aina gani ya mahusiano umeyajua tangia ukiwa mdogo. Umepata mahusiano ya inconsistency, yani mahusiano ambayo hayaeleweki, ya kuja weka niweke, toa niweke. Kwa kama umepata mahusiano ya aina hiyo, maana yake ni kwamba wewe utakuwa unakaa na mtu ambaye anakupa yale mahusiano ambayo yanaumiza, kwa sababu ndio mahusiano uliyoyazoea.
Yeah.
Maana mtu ukiwa unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi, ni tayari unajua kama hakupendi, ila unang'ang'ana naye kwa sababu unaamini kwamba watu unaowapenda huwa ni wa kung'ang'ania. Sio, nielewa? Maana love wewe kwako ilikuwa ni ya kung'ang'ania, ni ya kukimbizana nayo.
Kwa hapo tunarudi utotoni.
Na hiyo ni
Maana anasema huwa tunajifunza upendo kutoka kwa wazazi.
tunajifunza upendo kwa mazingira tunayoyajua.
Ndio mazingira tunayojua, maana ndio watu wa kwanza kuona upendo au aidha kama umelelewa na whatever, yani mzazi haimaanishi kwamba kila mtu ana baba na mama, no. Mazingira kama unaosema, yani yoyote aliyekulea ndio unajifunza upendo unakaaje, ndio maana kwa attachment tunasema unazungumzia kuanzia mwanzo.
Yeyote aliyekulea. Kwanza mwanzo na throughout your relationship imeendaje?
Kwamba imeendaje.
Unajikuta tu mtu anakaa na mtu anayemuumiza, sababu ni moja tu, ndio aina ya upendo anayoijua.
Yeah. Nadhani hiyo ndo basic sana, eh?
Lakini pia kitu kingine ni traumatic bonding. Sasa hiyo inakuwa haiko sana kuanzia utotoni, ila ipo hapa kwenye mahusiano hapa. So nielewa.
Yeah.
Umeshakuona mtu anakaa na mtu anamuumiza, analia, anaomba msamaha.
Yeah. Hapo hapo, yaani tuunge kabisa na hii swala la mwisho kwamba kwa nini watu wanapigwa na wapenzi wao sana hata kuumizwa nao na hawawezi waacha.
Ndio. Hivyo hivyo unakuta mtu anakaa na mtu na mpenzi wake.
Yeah.
Si ndio? Anampiga ngumi. Baadaye anaomba msamaha.
Na msamaha.
Sasa hiyo inasababisha na trauma bonding. Maumivu unayoyapata alafu ukapewa reinforcement au reward. Kwenye reinforcement kuna types za reinforcement, kuna positive reinforcement, kuna negative reinforcement, alafu kuna intermediate reinforcement. Sasa hii intermediate reinforcement hiyo ni type ya reinforcement ambayo ni very toxic sana. Maana ndio inaweza kukufanya ukawa kama unatumia madawa.
Yeah. Kwa unakuwa umeingia kwenye mtego fulani wa addiction na ile kitu.
Unaanza kung'ang'ania. Yaani unakuwa unapata, yaani unakuwa unajua kama uko addicted na kipigo.
Addicted na kipigo.
Sio nielewa? Yaani mtu unakuja
Kwenye masuala ya negative na positive feedback hapo. Yeah, okay.
maana kwenye negative na positive reinforcement ni adding positive kwenye reinforcement hapo ni adding positive adding stimulus to strengthen the behavior. Sasa kwenye positive na negative, positive una add stimulus to strengthen the behavior. Lakini kwenye negative una remove stimulus to strengthen the behavior. Kwa zote ni reinforcement. Kwa kwenye behavior modification au kwenye tabia, kwa jinsi ya kurekebisha tabia, kuna reinforcement, kuna na punishment. Hizo ni njia mbili ambazo zinatumika katika kutengeneza tabia au kuondoa tabia, na zimejadiliwa na mtaalamu anaitwa nani?
Iwekeweke kwenye mazingira sasa ambayo stimulus manase yote wanaielewa.
Sasa stimulus kwa Kiswahili ni nini hapa ndugu yangu?
Tunasema yani kama chachu ya kitu fulani, yani kitu kinachokupa Maana stimulus ni neno la Kiswahili kwamba ni kama
Stimuli. Tuitake ni stimuli bana. Sasa tunasema tutake nini? Lakini
yaani upokeaji wa taarifa, unapopata ile kitu unapoichukua, umepata kitu kinachokufanya upate kupeleka taarifa fulani kwamba kuna kitu kinakufanya sasa. Nakupa hapa, umepata taarifa kwenye mfumo wako wa akili kwamba nimeshikwa. Hii ndio tunaita stimulus.
Sasa kitu ambacho kinakufanya kuna kwamba tunaondoa kitu kinachokufanya ujisikie vibaya, positive, tunaongeza kitu kinachokufanya ujisikie vizuri ili uendelee na hiyo tabia.
Baada ya okay.
Au negative, tunaondoa kitu kinachokufanya ujisikie vibaya ili uendelee na tabia.
Ondoa. Kwa hiyo huku unaondoa kitu kizuri kwenye negative.
Kwenye positive unaondoa kitu kizuri.
Unaondoa kitu kizuri au unaongeza kitu kizuri kinachokufanya ujisikie vizuri, uendelee na tabia ile.
No, yaani kwenye positive una add. Kwenye positive una add. Ujisikie vizuri si ili uendelee na tabia.
Ila kwenye negative
Unaondoa kitu kibaya kinachojifanya ujisikie vibaya ili uendelee na tabia.
usikie vibaya ili uendelee na tabia.
Sasa unanielewa?
Hakuna way out.
Sasa kwenye intermediate response ile ni ya katikati. Hapo sasa ile unaongeza yani
Hizo unaongeza na unaondoa au unakuwa na zote.
no, yani ile unaongeza, yani hausubiri kuongeza na kuondoa, ile inakuwa ni pale katikati. Alafu pale sasa ile inakuwa ni mbaya, maana ile inatokea kila
Unapopata hiyo shida.
baada ya tukio. Yaani unapata pale katikati, alafu hakuna muda wa kuevolve, unatulia tena unapata tena nyingine pale pale katikati. Kwa hiyo hiyo type ya intermittent stimulus ni aina ya stimulus ambayo ni mbaya sana, ambayo ndio inasababisha, wanasema ndio inasababisha addiction. Kwa mtu ambaye amezoea kupigwa,
Alafu akapozwa.
maana ukipigwa, sio nielewa? Ukipigwa unapozwa kwa kuombwa msamaha. Kwa hiyo ile kupozwa ni reinforcement. Sio nielewa? Yaani ile kuombwa msamaha ndio reinforcement, maana tumeongeza.
Tumeongeza kitu cha kufanya uendelee na tabia ya kupigwa.
Sasa tunaongeza kitu cha kufanya uendelee na tabia ya kufanyaje?
Ya kupewa kipigo.
Ya kupigwa. Lakini pale pale katikati ndio kuna intermittent pia, maana pale kipindi na kupiga nilikuwa tena nimeondoa tena hiyo reinforcement. Kwa hiyo unajikuta mtu unakuwa kwenye situation ambayo unatamani upigwe ili uje uombe msamaha.
Kwa mfano, maana nishaona hali ya mahusiano hayo au yanayoanzia kwenye mahusiano hayo. Kunakuwa hakuna chemistry zaidi ya hicho kitu. Na kama ushakutana na hichi kitu, kuna watu ambao kwenye mahusiano, mfano, of course tumeama kule, ila nitakurudisha nyuma. Ukiachana ile traumatic experience, tunaongelea ile ya experience ya yenyewe. Maana hii ni traumatic bonding, tunaongelea ile sasa ya relationship bonding ile. Kwamba kutokana na mtu alivyolelewa, tafsiri ya mapenzi kwake maybe huwa ni ya ugomvi. Mama ameona kwa wazazi, aidha ameona kwa watu waliomlea kwamba hao ni watu wanapendana, si ndio? Wanaishi nyumba moja. Lakini utaona kuna kelele, kuna kelele, kuna kelele, afu wanapoa. Unaona kuna hivi, kuna hivi. Au kuna kipigo, kuna kipigo, unaona wanapoa. Wanapataga changamoto ya kukutana na mtu ambaye ametoka kwenye mazingira ambayo amelelewa kwenye familia ambayo kelele ni kitu cha kushtua sana katika mahusiano.
Unapigaje kelele?
Yeye anapiga. Kwa hiyo watu wawili wakikutana, kuna ile kwamba anakwambia tu mdada, anakwambia siko excited na wewe mwanamke. Amepoa sana.
Kuna amezoea kashikashi.
Na mimi nimezoea vurugu, yani kwamba kashikashi kwamba ile ndio mapenzi sasa. Alafu mwingine ukimletea hiyo unakuwa umemvuruga, anasema hapana, yani huyo mtu siwezi kukaa naye.
Yeah, hiyo ni more of attachment.
Of attachment.
Sasa hii kwenye traumatic bonding unaweza ukawa umetoka sehemu fresh kabisa, hamna tatizo, ila ukakutana na jamaa wa hovyo, na huyo jamaa sasa akaianzisha pale mkiwa mko fresh.
Traumatic. Okay. Akaanzisha.
Ikaanza kama masiara tu. Akafanya kitu kibaya baada ya kuomba msamaha.
Sio kwamba ilianza tu baada ya kukutana.
Yaani mnaanza vizuri kabisa, alafu baadaye anakufanyia kitu kibaya ila anakuomba msamaha.
Mnaanza vizuri. Okay.
Sio lazima mnaanza kwenye kupigwa. Mtu kupigwa waga ni stage ya mbali kabisa. Anafanya kitu kibaya anakuomba msamaha, mnaendelea.
Naendelea.
Anakufanyia kitu kibaya anakuomba msamaha, mnaendelea. Anaongeza, maana wanadamu ana tabia ya kuongeza stimulus. Yaani wewe unaongeza.
Ni kama hivyo madawa kwamba ukizoea kiaddiction fulani unaongeza.
Anaongeza kidawa, ana nini? Alafu maana sasa ile mkireconcile, kuna watu wengine wakireconcile ndio wanapata hamu ya mapenzi, yani wana enjoy.
Ya, ni kweli.
Kwanza inaenda hivyo hivyo, alafu inafikia sasa inakuwa kama dawa.
Mara nyingi sana.
Unaweza kutoka mwanamke anapigwa lakini wala hana shida huyo. Hana shida.
Naambia ukipiga usiingilie.
Wapige waache tu wapigane, kesho utakuta wanakunywa supu. Kuna mwanaume mmoja kule nyumbani alikuwa anampiga mke wake, kesho anamletea supu, yani anamletea zawadi.
Na ndoa inaendelea.
Kwa ni namna ya wao walivyotafuta.
Kwa hiyo usije ukaingilia vitu vya watu. However, sasa tunachokifanya tunajaribu kujadiliana na kuambiana bana,
Yeah, of course tunapiga story kuangalia kwa nini vitu vinatokea kutokana na namna tunavyoviona.
kwa na wewe mtu uko ulipo unaweza ukawa labda umekutana na kitu cha aina hiyo. Kwa at least
Ukasema na yako pia ambao kwamba unahisi ni kwa nini.
maana hizo conversation watu pia hawapendi kuziongea pia, maana ni conversation ambazo hazieleweki. Kuna mambo sio watu wamepigwa si nini, watu hizi mambo sio political.
Anyway,
Wewe mambo kuongea political issue.
tutakuwa tutatafuta kipindi cha political pia tuweze kukutana hivi. Anyway, tumekaa maswali leo ilikuwa ni matano at least. Tumepiga piga story zenye reasoning. Kwa kama kuna mtu anaweza kutoa reasoning ya kwake au akawa na topic nyingine ya kuweza kugusia, karibu kwenye comment
Unaweza ukatuandikia hapo topic tukaiongea.
tukaiongea, na kama una wazo lako